WanawakeLive.
Karibuni sana WadadaCenter. Hiki ni kituo salama sana na sahihi kwako kwa kukuunganisha na ajira. Mimi mbele yenu naitwa Esther John, ni mfanyakazi wa shirika la haki za wanawake, lakini pia kwenye upande wa WadadaCenter. Na niko hapa kwa ajili ya kupeana tips ndogo ndogo ambazo zitatusaidia tunapoenda kufanya kazi. Kazi hizi ni nzuri ukiwa na malengo. Ukiwa na malengo ni kazi nzuri. Sasa basi, sisi kama WadadaCenter tunakupa tipu ndogo ambazo zitakusaidia wewe kufurahia kazi ambayo unaenda kuifanya, lakini pia kuweza kuifanya kazi kwa weledi. Ukifanya kazi nyumbani kwa mama, kwa mama mkubwa, kwa shangazi, sidhani kama unalipwa mshahara mwisho wa mwezi. Lakini sasa hii kazi imegeuka kuwa ajira kwa sababu kwanza unaenda kufanya kazi nje ya nyumbani, lakini pia unaenda kulipwa mshahara. Kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Lakini pia ni kazi ya kuheshimika, ni kazi ya kuthaminika, ni kazi salama, ni kazi halali. Kwanza kabisa mtambue hizi kazi ni kazi ambazo unaenda kufuata maelekezo na matakwa ya mwajiri wako. Kile anachotaka ufanye ndicho utafanya. As long as sio kwamba kinachokudhalilisha au kinachotoa utu wako. Nachoongelea hapa majukumu ambayo yeye atataka uyafanye, itabidi uyafanye. Kwa hiyo ukitaka ufanye vitu unavyotaka wewe, ina maana tayari una kwako, una maisha yako, una vitu vyako. Lakini tu kama unaenda kufanya kazi kwa mtu, atakutaka uamke muda ambao pengine wewe usijisikie sana kuamka. Lakini kwa sababu yeye ni mwajiri wako, anataka dada amke saa 11. Anataka dada awe mchangamfu kwenye kazi. Anataka dada mchapa kazi. Sisi tumeelewana? Kwa sababu ameamini WadadaCenter. Kwa hivyo hatutamani na nyinyi mkatuangushe. Kinachowapeleka pale ni kazi na sio kitu kingine. Kwa ubora na the way ambapo unachapa kazi, unapambana, ndio na yeye anashawishika kukulipa ule mshahara. Kwa usiseme tu na mkataba wa mwaka na WadadaCenter nimetoka, kwa mkataba wangu unasema nitalipwa mshahara 100,000 kwa mwezi. Lazima ufanyie kazi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kukusaidia, kwanza naamini mnaipenda hii kazi. Kitu cha pili, lazima uwe na ratiba ya kazi. Kichwani kwako, jipangie ratiba. Ujue asubuhi unaamka saa ngapi, na muda mzuri ni saa 11 alfajiri. Ni mwanamke yeyote tu wa kawaida anaweza kuamka huo muda. Ukiamka saa 11, lazima by saa 3 saa 4 kazi zako nyingi zitakuwa zimeisha. Sisi tunaelewana? Kwa ratiba ni kitu cha kwanza. Ujue unaanza na nini, unamaliza na nini. Na familia nyingi zina watoto, na ndio maana wanahitaji wasaidizi. Kwa lazima ujue kabisa kwamba nyumba unazoenda zina watoto wadogo ambao wanahitaji usaidizi wa mtu wa karibu. Wale watoto wanatakiwa kuamka asubuhi, wengine wanaenda shule sawa, lakini kuna wengine wanaobaki nyumbani. Kwa wanaobaki nyumbani lazima ratiba ya chakula ujue. Mtoto mdogo asubuhi akiamka anakula nini? Kama ni maziwa, kama ni uji, ni saa ngapi? Ujue namna gani ya kucheza na mtoto ili aweze kupenda chakula. Tunajua watoto wengi wana changamoto za kutokula vizuri. Lakini wewe kama dada ni wajibu wako. Kwa sababu kumbuka mamake anatoka asubuhi anarudi jioni. Kwa hiyo utamshindisha na mtoto wa mtu njaa. Alafu wewe unakula chakula, unajisikia vizuri. Achana tu kwamba ni house girl au ni dada wa kazi, lakini wewe ni mama pia. Kitu kingine, usafi wa kwako binafsi kwanza. Maana mtu ukiwa msafi utachukia uchafu. Lakini na wewe ukiwa una hali ya uchafu hata huwezi kuona kama hapa ni pachafu. Kwa hiyo tunategemea dada anapoamka asubuhi, kabla ya kuchangamana na familia na majukumu ya siku, yeye mwenyewe kwanza. Kama ni kuoga, kama ni kupiga mswaki, kujiweka vizuri, uvae nguo ambayo unajua kabisa itakufanya uwe huru kufanya kazi zako, nguo ambayo ni ya heshima, lakini inakupa uhuru wa kufanya kazi. Chumba unacholala, nyumba nyingi zimeendelea, utakuta kabisa kuna chumba maalum cha dada. Basi hakikisha kama ni kitanda, kama ni mashuka yako kwenye hali ya usafi. Kama ni ya kufuliwa basi yametolewa, yamewekwa kwenye dustbin, lakini huku umeacha chumba katika mazingira masafi. Ndipo sasa unatoka kwenda kupambana na mazingira ya nje ambayo yanakufesi. Sijui tunaelewana? Na kitu kingine, uaminifu. Uaminifu ni kitu cha msingi sana kwenye kazi zetu hizi. Kumbuka unakutana na nyumba kubwa kama hii, unaachiwa kila kitu, wenyewe wanaenda kazini. Wanategemea dada mwaminifu ambaye hatakuwa na tamaa. Sio bosi ameondoka huku nyuma, unabeba vitu vyake unaondoka navyo. Sisi hapa tuna kumbukumbu zako. Jua kabisa kwamba sheria itachukua nafasi yake. Na sisi tutaonesha ushirikiano wote. Kwa sababu sisi hatujakutuma uende ukaibe kwenye nyumba ya mtu. Na uaminifu sio tu kuiba vitu. Uaminifu hata vyakula tunavyopika. Sio kwa sababu hakuna mtu anayekuona unapika vibaya, unatumia vitu vichafu, maana sisi tunatofautiana tabia na hatujuani. Kwa hiyo tukawe waaminifu. Kama mtu anakuachia nyumba yake, itunze, ina maana iko chini yako.
Hatutegemei dada aende kule avizie bosi hayupo, aingie chumbani kwake, hata kama ulishaambiwa hamna kuingia, unaanza kukagua kagua vitu hata kama hujaiba, lakini tayari ule sio uaminifu. Na kitu kingine pia, simu na kazi. Tunajua simu ni mawasiliano, ni kifaa cha mawasiliano. Na hata hapa pengine mlipata kazi kwa sababu si mlitumia simu. Hata waajiri wenu pia walitumia simu kuwapateni nyinyi. Lakini ukichanganya simu huku unafanya kazi, lazima kimoja kitaharibika. Mshika mawili moja inamponyoka. Sisi tunaelewana? Hatukatazi simu, lakini unaitumiaje hiyo simu yako? Weka sauti kubwa ya simu. Iweke mahali ambapo unajua simu ikiita utaisikia. Lakini wape kipaumbele watu ambao utawapokelea hiyo simu. Sisi tunaelewana? Yamkini mwajiri wako anapiga, kuna maelekezo akupe, mpokelee. Tunaelewana? Kuna kupima HIV. Mwajiri anaweza akataka dada apime HIV. Tunajua HIV ni hiari ya mtu kupima. Sisi tunaelewana? Kwa hakuna haja ya bosi kutaka aone majibu yake, majibu yako wewe peke yako. Kama yeye anataka wewe upime HIV kwa ajili unalea watoto na kujiridhisha kiafya, ni vizuri mkashauriana mkafanya hivyo vipimo wote. Kwa sababu hata wewe pia unalea watoto wake, wewe pia unahudumia familia. Sisi tunaelewana? Kama ni wote tunapima, tupime wote, majibu yawe wazi. Kwa sababu majibu ya mtu ni hiari ya mtu. Kwa kama mimi nataka kuona majibu yako, ina maana na mimi na haki ya wewe kuona majibu yako. Kwa sababu mtoto anaweza akazaliwa pia na maambukizi. Lakini wewe dada umepima huko vizuri, bosi kajiridhisha huko vizuri. Umemhudumia mtoto kakung'ata. Pengine amezaliwa akiwa na changamoto. Kwa hiyo tuoneshe ushirikiano. Na kama unajijua una changamoto hiyo ya kiafya yoyote ambayo unajua mimi hii changamoto yangu inaweza isinipe uhuru wa kufanya kazi na kwenda, tuonane ofisini kabla hatujakupangia kazi. Na kitu kingine, tuwaheshimu waajiri wetu. Nitaka kusahau hichi kitu. Tuwaheshimu mabosi zetu. Sio umeenda pale baba mwenye nyumba anaonesha matamanio na wewe ya kingono, ya kimapenzi, wewe ni mtu mzima. Mtu anapoonesha hizo dalili unaziona kabisa. Amerudi mara amekushika makalio, mara amerudi sijui amekufanyaje, mara amekuletea zawadi ya kimya kimya, mara amekupa hela ya vocha anakuambia mama asijue. Hayo yote unajifanya kuyaona. Mpaka mnakuja kufikia hatua mnashiriki ngono, labda mmeahidiana pesa au nini, hajakutimizia ndio unaanza kusema oh, mwenye nyumba amenibaka au sijui amenitaka kingono. Sijui tunaelewana? Pale tumefuata kazi. Ukiona mazingira hatarishi, pengine hata unataka kubakwa au chochote, jamani toa taarifa kituoni kwa haraka. Na ikiwezekana hayo mazingira yakimbie. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema utapiga simu kituoni, amekubaka, karudi kazini wakati mama hayupo. Mwingine ana magonjwa yake huyo. Unaanzia wapi? Sisi tunaelewana? Kilichotupeleka pale ni kazi. Tukafanyike baraka kwenye nyumba za watu. So ufike wewe tena macho juu juu, mara mume wa mtu, mara watoto wa mwajiri, mara ma house boy, mara walinzi. Jamani, hiyo sio sifa nzuri ya dada. Jiheshimu, jithamini. Sisi tunaelewana? Uko kwenye mahusiano yako, haya. Hauko kwenye mahusiano, hauko kwenye mahusiano yoyote, Mungu atakupa mume wako kwa wakati wako. Lakini usiende kuvunja nyumba ya mtu. Usiende kuweka madoa mabaya kwenye nyumba ya mtu. Sisi kama WadadaCenter hivyo vitu hatuvikubali na tunavikemea.